God is gay. God is a lesbian. God is trans.
Haleluya, wana wa Mungu, amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Nashukuru Bwana kwa sababu ametupatia neema na amenijalia kuja mbele yenu tena. Natumaini nyote ni wazima na afya iwe pamoja nanyi na familia nzima. Leo nataka tuangalie jinsi watu wanavyomtukana Mungu na shetani jinsi anavyozidi kupandikiza maombi yake au kanisa zake mahali fulani fulani duniani, na jinsi injili inazidi kubadilika katika vinywa vya watumishi wa Mungu. Na kabla tujaenda huko, ngoja na tualike uwepo wa Bwana. Na kushukuru Mwenyezi Mungu shai mahali pa kuinuka. Asante maana kwa rehema zako na neema ulitujalia ukombozi kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wangu upate kuonekana na kudhihirika, Roho wako Mtakatifu apate kujaa ndani yangu, apate kujaa ndani ya mtazamaji, msikilizaji, upate kumjaza, kumfungua macho na masikio ya kiroho, apate kuelewa somo hili. Nami Bwana niwe spika tu, mnenaji awe wewe, na imani utakuwa pamoja nasi, na Roho wako Mtakatifu atatujalia neema yako jinsi ulivyopanga, kupitia jina la Yesu Kristo nikiomba na kuamini, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu, ndugu yangu, rafiki yangu, baba yangu, mama yangu, dada yangu, mpendwa wangu, Mungu anatukanwa, na kuna baadhi ya wachungaji wanasema Mungu ni shoga, na wanatangaza katika makanisa Mungu ni shoga. Kuna baadhi ya video nitakuonyesha Mungu anaitwa shoga, na ngoja uangalie kidogo ya video hii kabla hatujaenda huko, uone jinsi huyu mchungaji anavyotamba kwenye madhabahu, na sio yeye mmoja, ni wengi wanatamba kwenye madhabahu kusema Mungu ni shoga. Tizama kidogo.
God is gay. God is a lesbian. God is trans. Drag is holy. There has been an assault on the rights of drag performers in this country, and we must call out the hypocrisy.
Unaona jinsi dunia inavyokwenda na jinsi watu wanavyopelekwa. Lakini Biblia iko wazi katika kitabu ni cha Timotheo, waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo. Biblia inasema katika waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo sura ya 3 kianza mstari wa kwanza unasema, wa kwanza, lakini fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema watakuwa watu wenye kutukana, na mpaka sasa watu wanafikia wachungaji kumtukana Mungu, kusema Mungu ni gay, Mungu ni shoga, yani Mungu ni shoga. Na huyo mchungaji, hicho ni kipande cha clip, alikuwa akisoma nyaraka, waraka wa Yohana ule unasema Mungu ni pendo, Mungu ni pendo. Alivyosoma Mungu ni pendo, akasema upendo ni upendo, love is love, upendo ni upendo. Na kama unamchukia mwenzio hauwezi ukampenda Mungu usiyemwona. Ina maana kama wewe umeamua kupenda mwanaume na kwa mwanaume ni vema, lakini anapindua maandiko. Ndio maana Ndiyo maana Petro anasema watu wasiokuwa na elimu wanapindua nyaraka za Paulo kama wanavyopindua maandiko mengine. Wanapindua maandiko mpaka inafikia mchungaji anasimama kusema Mungu ni shoga, anasimama kusema Mungu alijibadilisha jinsia, anasimama na kusema Mungu ni mwanaume, Mungu ni mwanamke, Mungu ni vyovyote vile. Yaani unaangalia hii ni akili gani? Haya yametoka wapi? Na wanafundisha nini? Na haya mambo sio tu kwenye makanisa, yanafundishwa mpaka mashuleni. Haya mambo yanaingia mpaka mashuleni. Kuna clip nyingi ningekuonyesha ambazo unaona watu wanatetea watu mashuleni. Huku Marekani ni ajabu, ni ajabu sana. Na watu wanavyoingia kwenye kazi zao, wakitoka wamepata hiyo cheki, wamepata pesa, wanashindwa kuchunguza watoto wao wanafundishwa nini shuleni. Kuna mchungaji mmoja ambaye alisimama na kuanza kuonyesha kitabu ambacho kimechorwa picha za ngono. Yaani kimechorwa picha za ngono na kinafundishwa watoto wadogo. Wakawa kwenye mkutano na viongozi wa shule pamoja na wazazi. Anasema, anauliza, kitabu kama hiki kinaruhusiwaje kusomwa ndani ya shule ya madarasa tena kwa watoto wadogo? Kitabu chenyewe kiko aibu. Wanachora mwanaume na mwanaume wako kitandani, mwanamke na mwanamke wako kitandani. Sasa kama hicho ndicho kitabu wanachomfunzia mtoto wako, unafikiria atakapofika miaka 18 atakuwa bado ni mwanao? Marekani ni mbaya sana. Marekani kutoa ujauzito sio dhambi, sio kesi, si vibaya, wala si tatizo. Ukiwa mjamzito na ukiamua mimi ujauzito wangu sizai, natamani kutoa ujauzito, Marekani sio tatizo, sio vibaya. Lakini unapoamua kuzaa mwanao na ukitaka kumfundisha mwanao adabu, hiyo inakuwa ni kosa. Ukimfundisha mwanao kumjua Mungu, hiyo inakuwa ni vibaya. Hawataki mwanao kukomaa katika misingi ya hekima, misingi ya busara. Jina la Bwana libarikiwe. Wanakuja wanafundisha mtoto wako, akikupiga mama yako, akikupiga baba yako, akikunyima kitu mama yako, akikunyima kitu baba yako, pigia namba 991. Ukipiga hii 991 watapokea polisi, watakusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani hapo Marekani hata mtoto wako akikutukana usimpige. Ukimpiga wanakunyang'anya watoto. Hizo ndizo tabia wanazotaka kila mtu aishi. Yaani shetani kana kwamba anatembea waziwazi. Hebu angalia hii clip jinsi wanavyohubiri kwamba Mungu ni shoga. Inasikitisha. Eti Mungu ni shoga. Sikiliza.
31st was the International Transgender Day of Visibility. So today I wish to pray a prayer that was written for this incredible day. O God of pronouns, we give praise to the Great One. You shatter all stereotypes, making every single person male and female.
Na mwingine wa Tanzania anasema yeye anaweza kawakilisha ulimwengu wa Mungu akiwa ni shoga, sio vibaya.
Shida mimi nikitokea nikawa shoga kesho? Unaona shida gani sasa? Inakuumia nini pilipili usio ila? Mimi sasa shoga. Kwa hiyo sasa ndio inakuwaje? Si mimi na uwakilisha ulimwengu wa Mungu. Mimi ni nani? Nikiwa nani? Nikiwa shoga. Ona kama mtu unaogopa ogopa, watu watanionaje? Watu wana
Kwani usiangalie watu watakuonaje. Kweli si mpaka tuangalie watu watakuonaje, lakini Mungu alikuumba nani? Uko vile ambavyo Mungu alikuumba. Kama Mungu alikuumba ukiwa binti, wewe ni binti na utaishi ukiwa mwanamke, utakufa ukiwa mwanamke. Kama uliumbwa ukiwa mwanaume, utaishi ukiwa mwanaume, ukifa ukiwa mwanaume.
Lakini hapa Marekani mpaka imefika Tanzania na imefika mpaka nchi zingine, inakwenda hivyo. Angalia watu wanaabudu shetani hadharani. Kuna ibada za shetani zinafanyika hadharani Marekani, na watu wanazani wanaona wako sawa, lakini hawa watu ambao wanaabudu shetani hadharani wanasema kwamba sio tu Marekani, na imeanza katika mwaka wa 2013 na inazidi kutembea. Wanajenga mahekalu zao kila sehemu, wameeneza Marekani nzima na wanakwenda nje ya taifa ile la Marekani, wakijenga hekalu za shetani na kuabudu shetani, na wanaita kwamba ni hekalu za shetani na ibada za shetani. Dunia inaelekea wapi, ndugu yangu? Na bado unasinzia, bado unajiona uko sawa, bado unaona uko poa, unang'ang'ania tu lizehebu lako, unang'ang'ania tu sijui mimi ni hivi. Ndugu yangu, dhehebu haikupeleki mbinguni. Mtu aishi kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Mungu anasema nini? Hebu angalia jinsi watu wanavyojidai. Sikia huyo mwanamke anavyojidai.
Beware, literal-minded theists. The Satanic Temple is coming to a city hall near you, where devotees of Beelzebub plan to drink blood-like liquids, perform fetishized faux fetus flagellation, and challenge the legality of that beloved Ten Commandments tablet outside your municipal courthouse.
So the Satanic Temple is a new religious organization that was founded in 2013, kind of as a prank, but very quickly gained a huge amount of authentic followers.
Theatrical stunts aside, the Satanic Temple's support of freedom of expression, sexual liberation, and separation of church and state would seem to make them a libertarian-y bunch. But are they a political movement?
Sikia, anaongelea kuhusu mahekalu, anapandikiza mahekalu ya shetani, tena anaita hekalu la shetani. Na wengine mpaka walidiriki kukata Biblia. Anakata Biblia, anatupa, anasema ahadi ya Yesu, Yesu alisema atarudi, hajarudi. Wakakata mabiblia, wako kwenye hekalu lao la mashetani, wanaabudu shetani. Na hatujasahau kituko kilipitikana Brazil. Watu wakacheka wakasema huko Brazil, kumbe Marekani ndiyo sasa kabisa. Tunakwenda wapi? Na sio tu Marekani, watu wanadanganywa, wanasema Freemason ni pesa, kumbe ndio hao waabudu mashetani. Ndugu yangu, bado neema ipo. Using'ang'ane tu na lizehebu lako, fata neno la Bwana, maana dunia imeyumba yumba, dunia inalewa lewa, dunia inakwenda vibaya. Nabii Isaya katabiri itafika kipindi ambacho wanawake 7 watamlilia mwanamume mmoja na kusema, tumeona na kuangalia kwamba wewe tu ndiye mwanaume, nasi tunataka tuitwe kwa jina lako. Yaani wanawake watakwenda kwa mwanaume mmoja na kusema, sisi hatutaki mali, hatutaki kununuliwa chakula, hatutaki mavazi, tutajigharamia, lakini twahitaji tuitwe wake zako, twahitaji tusimame kama wake zako, kwa sababu itakuwa kipindi ambacho wanaume wote watabadilika, wanaume wote watakuwa magei. Kama hivi ndivyo wanaanza kufundisha wa watu, kama watu wanaanza kufundishwa Mungu alikuwa ni gay. Na hii elimu haishii hapa, inaanza kwenye vitoto vidogo ambapo wanafundishwa mashuleni, wanafundishwa kwamba kuwa, yani unaweza ukawa jinsi unavyojisikia. You are the way you want to be. If you feel you are female, you are female. If you feel you are male, you are the way you want to be. Jinsi unavyojisikia kuwa ndivyo ulivyo. Unaweza ukajisikia kuwa mwanaume, ndivyo ulivyo. You are a man in female body and you are women in man body. Ni vitu ambavyo havikwaki. Hauwezi ukawa mwanamume ndani ya mwili wa mwanamke, ukawa mwanamke ndani ya mwili wa mwanaume. Lakini hiyo ndiyo elimu ambayo inafundishwa watoto wadogo.
Tulizani shuleni tunakwenda kutoa ujinga na kuingiza busara na hekima, lakini sio leo. Leo tunaenda kutolewa Mungu, tunaingizwa ushetani. Tunaingizwa shetani. Nyakati za mwisho watu watakuwa wenye matukano,
Hi. Good to meet you. Have a seat right here. Thank you for being here. I appreciate it. Tell me what you're thinking and feeling right now, Gary.
I'm hurt bad. Really bad.
What do you have to say?
Why?
I just want you to know that you didn't do anything wrong. You didn't do anything wrong.
What do you have to say about his reactions to this? I mean, you can see this is very raw for him. What are your feelings about the impact on your father, Gary, here?
I'm really hurt, and I was kind of scared, honestly. Just seeing his reaction, how I don't know if it was anger or
wenye matukano, wenye utaua, lakini wakikana nguvu za Mungu. Watu wanakana nguvu za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na kuambia ndugu yangu, dunia inakwenda vibaya. Dunia inakwenda pabaya. Dunia inayumba. Ukiangalia kuna mama mmoja. Huyu mama ana kanisa kubwa, lakini angalia kituko alichokifanya. Anatoa chakula cha mtoto, anapatia kijana mwingine, baba wake muumini, anampatia eti ili hii ndiyo upako, pokea upako kupitia chakula cha mtoto. Na anachukua kabisa, analalamika kwamba anapana uponyaji. Upako gani huu? Mnaanza mpaka usharati ndani ya kanisa, kufanya uzinzi hivi macho macho. Na huyu ni mwanamke, ni mchungaji huyu. Wachungaji wanamtukana Mungu madhabahuni kiasi hiki. Ngoja utizame kidogo. Mungu huu ni muujiza gani? Mungu mpaka unamtukana kiasi hicho, unaanza kufanya usharati mpaka madhabahuni. Haya mambo, haya mambo, haya mambo unayaonaje wewe? Yesu anatuambia nini katika haya mambo? Tukisoma katika kitabu ni cha Mathayo, anatuambia nini? Anasema Yesu katika Mathayo 24 na mstari ule wa 32, Yesu anasema, basi kwa mti jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mnatambua ya kuwa wakati wa mavuno umekaribia. Nanyi kadhalika myaonapo mambo hayo yote, tambueni ya kuwa ko karibu katika malango. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapoyaona haya matukano, chukizo la uharibifu kama hili, tunapoona watu wanaharibu hivi, injili na yumba hivi, tunapoona Yesu anatukanwa kiasi hichi, tunapoona watu wanafanya uzinzi mpaka wachungaji ndio wanafanya uzinzi mpaka madhabahuni, basi tujifunze, tuangalie kwamba Yesu yu karibu kuja. Ndugu yangu, Yesu anakuja. Shetani anazidi kupandikiza mahekalu. Shetani anazidi kupandikiza mahekalu. Shetani anazidi kuteka watu. Usipotekwa katika hekalu, usipokuwa gay, usipokuwa hivyo, utatekwa kwa mambo mengine. Biblia inasema neno litatoweka. Neno litatoweka. Neno litatoweka, ndugu yangu. Yesu kasema neno litatoweka.
Neno litatoweka, sio Biblia itapotea, sio Biblia itapotea, sio hiki kitabu kupotea, bali neno lilimo ndani ya hiki kitabu ndilo litapotea. Neno lililo ndani ya hiki kitabu ndilo linapotea, lakini kitabu kinabaki. Neno linapotea, ndugu yangu. Mtu aishi kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Yesu kasema, watakase na ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwenye Yohana 17:17, neno la Mungu ni kweli. Watu wanapoteza kweli, wanasema Mungu ni gay, wanasema Mungu alijibadili jinsia, waweza ukawa mwanaume katika umbo la mwanamke. Huo ni uongo, neno limepotea, ukweli haupo. Kama neno linaanza kutoweka, utatafuta neno hautaliona. Bado unayo neema kuona watu wanahubiri mitandaoni, wanajitokeza wawili watatu kukwambia ukweli. Huu ukweli utatoweka. Watapochukua hizi zote video YouTube wanaanza kuzima, hawataki kusikie video, hawataki kusikia ukweli. Wanazidi kupeleka wenye miujiza upako wa uongo, wanazidi kupeleka wanaohubiri Mungu ni gay, Mungu ni shoga, wanaozidi kupeleka watu. Ndipo utatafuta yule ambaye ulikuwa unamuona anahubiri ukweli, utakuta hayupo. Huenda kauawa, huenda walimpiga huko, huenda walimnyonga. Utamkosa, utabaki na Biblia, lakini utaikosa kweli. Neno la Mungu ni kweli. Ndio maana Yesu kasema, kawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkiwa wanafunzi wangu kweli kweli, ninyi mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Ndugu yangu, ukweli ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni kweli, nalo ndilo linakufanya kuwa huru kutoka katika dhambi. Ulikuwa unafungwa kwenye vifungo vya dhambi, sote tulikuwa kwenye vifungo vya dhambi. Yesu akaja akatufia, akanifia mimi, akakufia wewe, ili tuwe huru katika kweli. Neno ndiyo kweli. Neno linapotea, kweli inazimika. Wachungaji wanasimama na kujiita kwamba wao ni shoga. Hebu angalia hiki kingine ambacho wanazidi kumtukana Mungu na kuonyesha kweli Mungu ni shoga. Ngoja tusome katika kitabu ni cha Ufunuo. Tukisoma katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 4, Ufunuo sura ya 4 na mstari ule ni wa 3, Biblia inasema, Ufunuo sura ya 4 mstari wa 3, Biblia inasema, na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi na akiki, na upinde wa mvua ulizunguka kile kiti cha enzi, ulionekana mithili ya zumaridi. Biblia inasema wazi, kiti cha enzi, yeye aliyeketi alionekana kama upinde wa mvua. Upinde wa mvua. Tunajua rangi za upinde wa mvua ziko kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Huyu ni Yohana anasema, baada ya hayo nilipelekwa na Roho, nikapelekwa na Roho. Kumbe huko mbinguni kuna kiti cha enzi na hapo pameketi mmoja. Ndiye anazungumza kwenye mstari wa 3 kwamba kumbe kwenye kiti cha enzi kuna ule mduara ambao ni mduara unaonekana kama upinde wa mvua. Zile rangi za upinde wa mvua ndizo wanazotumia wa watu wa gay kuonyesha kwamba kweli Mungu ni gay. Hata upinde wa mvua na rangi zake tunaziona pale mvua inataka kunyesha sana, inaonekana kwa sababu ilikuwa ni ahadi na ni alama ya Bwana Mungu pamoja na Nuhu. Akasema, sitoweza tena kuharibu dunia hii kwa maji, sitaweza kuharibu dunia kwa gharika. Akaweka alama, akaweka alama, alama akaiweka ambayo ni upinde wa mvua. Leo upinde wa mvua unatumiwa na shetani kuonyesha kwamba yeye ni anageuza, Mungu ni gay kweli kweli.
Mpaka Wakristo tumeibiwa. Tunapoona upinde wa mvua tunasema hawa ni mashoga. Kumbe tutapofika huko, siku hiyo tutapofika kwa Bwana, tutauona upinde wa mvua, tutaziona hizo rangi, tutaona hii ni mbinu ya shetani kuzidi kupoteza ukweli. Neno linazidi kutoweka. Upo wapi ndugu yangu? Uko wapi? Bwana anakuita. Sikia matukano wanavyomtukana Mungu. Sikia matukano.
Longing to gather up her chicks. Gender is a construct, you see. And if Jesus can be a mother hen, then you can dress in drag.
Ndugu yangu, ukweli haupo, unazidi kupotea. Watu wanauza injili. Injili inakuwa ya kununuliwa. Ukiwa na injili ya kweli haupati watu. Watu wanaona injili inakuwa matukano. Ukiwaambia ukweli hawataki, wanataka uongo. Na wale wengine wanaoweza kuhubiri injili kupitia nyimbo wanataka fedha. Maana nyakati hizi ni nyakati za hatari. Watu watakuwa wenye kupenda fedha, wenye kujipenda wenyewe, wenye kujisifu. Unakuta mtu ni mhubiri lakini anajisifu, anaimba nyimbo za injili, anajisifu, anajiona yeye ndiyo yuko juu. Hata ukimwita njoo, unamwalika kwenye mkutano, unasema mwimbaji fulani njoo kwenye mkutano, usipokuwa na 200,000 siji, bila 1,000,000 sifiki. Ndugu yangu, injili sio ya pesa, sio tunakupa pesa kuja kutuhubiria katika nyimbo. Hiyo yote ni kupoteza ukweli. Angali kudai pesa, Yesu ungetoa ngapi ili akuhubirie? Mathayo angeli kuomba pesa, ungetoa ngapi akwambia habari za Yesu? Ungetoa ngapi kwa Paulo akwambia habari za Yesu? Ungetoa ngapi kwa Luka kuandikie Matendo ya Mitume? Ungetoa ngapi wewe? Lakini leo unaandika wimbo kupitia maneno ya Mungu, maneno ya Mungu, maneno ya Yesu. Huo wimbo kuja kuimba kwenye mkutano mpaka tukupe fedha. Unasema leo tuna uzinduzi wa albamu, leo tuna uzinduzi wa albamu, lakini unahitaji fedha. Tunakuja kulipa kwenye ukumbi. Ni kuonyesha kiasi gani shetani anazidi kupoteza ukweli. Shetani anazidi kupoteza na kuwachanganya watu. Ndugu yangu, ndugu yangu mpendwa, usikae na kung'ang'ana na dhehebu. Tafuta kweli uwe huru. Tafuta kweli uwe huru. Tafuta kweli uwe huru. Shetani anazidi kupindua pindua maandiko, anagaragaza garagaza maandiko, anachanganya changanya maandiko, na wewe unazani unaona na Biblia unakumbatia. Wengine huko Marekani, madada makaka ndio basi wanakuaga na Biblia kwa sababu ya kushikwa picha, ili aonyeshe, anachukua Biblia anashikwa nayo picha, aandike pale Happy Sunday. Hiyo kwake inatosha, anapojikuta na Biblia inatosha. Wengine wanashika Biblia kuilalia kama mto, kuifanya iwe irezi kuwalinda, lakini neno alimo ndani yao. Biblia inasema hiyo nayo ilalia, neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. Ndiyo kweli Bwana, neno la Mungu ndiyo kweli. Tunafika stage Mungu anaitwa shoga. Tunafika stage watu wanafanya mapenzi kwa kudanganya kwamba ni chakula, chakula cha mtoto ni upako, kumbe ni inasikitisha. Tujifunze, tuyaonapo mambo yote haya tuchangamke. Ndugu yangu, changamka, tafuta kweli, maana wakati umekaribia. Yesu yu malangoni. Nyakati za leo ni nyakati za hatari. Nyakati za leo ni nyakati za hatari. Biblia, Yesu anasema, analinganisha kizazi hiki na kizazi cha Nuhu.
Kipindi cha Nuhu walikuwa wakitaka mastarehe, kula na kunywa ni starehe, kuoa na kuolewa ni starehe, lakini wasijue Nuhu alivyoingia katika safina. Na Nuhu alikuwa akihubiri sana. Nuhu alikuwa akihubiri, anawaambia watu kwamba mvua itanyesha siku 40, mvua itanyesha siku 40, njooni tujenge safina. Akamaliza safina, anawaita watu njooni tuingie katika safina. Watu hawakumsikia, waliendelea kuona utamu wa dunia, utamu wa nchi, walizidi kuona ule utamu. Ghafla Nuhu akaingia, nyama zikaingia, wakastuka, mvua imeanza. Waliomba kufunguliwa mlango, haikuwezekana. Kizazi kile, mfano wa kizazi kile ndiyo mfano huu. Watu wanaambiwa Injili, okokeni, njoo kwa Yesu, Mungu anaitwa shoga, mambo yanaharibika, neno linatoweka, watu wasisikie. Mtastuka ghafla, parapanda inalia. Utastuka ghafla, parapanda inalia. Ndipo utaomba yule mchungaji, neno litakapotokea, dhiki kuu imekuja, unakatwa kichwa, unaanza kuteswa, ndipo utakumbuka na kusema, yuko wapi mchungaji? Yuko wapi yule aliyekuwa na ubiri ukweli? Utamkosa. Na sio tu kwa kipindi cha Nuhu, anasema hata kwa kipindi cha Lutu. Kipindi cha Lutu, kipindi cha Lutu, Sodoma na Gomora ilikuwa mambo ya shoga na usagaji, ulawiti, mambo kama na haya ndiyo yalikuwa yakitawala. Lakini hawakujua Lutu alivyotoka na moto ukashuka. Ndivyo Yesu analinganisha kizazi hiki na kipindi hicho. Ndugu yangu, kabisa ni kweli, kabisa ni kweli. Unaona jinsi ushoga unazidi kwenda, unaona jinsi shetani anazidi kupandikiza hekalu zake kwenye tofauti tofauti, sehemu tofauti katika dunia hii. Unaona jinsi watu wanahubiriwa wasitake ukweli. Unaona jinsi watu wanauza jina la Yesu imekuwa biashara. Yani mtu anapo kuwa tu amesoma Biblia, amekwenda shule huko, amesomea Biblia, akajua maandiko, sijui Mathayo 7:1 inasema usihukumu usije kuhukumiwa, 7:7 inasema ombeni nanyi mtapewa. Akikariri maandiko mawili matatu, anafungua kanisa, anajiita mwenye upako, anakuwa anauza maji, anauza vitambaa, anauza mafuta, anakuwa tajiri, anajisifu. Wengine wanakaa wanajisifu. Niliona klipi nyingine kanishangaza. Nabii mkuu anasema, anapiga wimbo wa Les Wanyika, anasema sina makosa, sina makosa, na we tafuta pesa. Yani anajisifu. Nyakati za mwisho watu wanauza maji, wanataka fedha, wenye kujisifu, wenye kujipenda wenyewe, wasiotaka suluhu. Yani mtu hataki kuambiwa ukweli, ni mkosa adabu, wenye matukano mpaka wanamtukana Mungu. Kiasi hicho mtu anajiita nabii mkuu, na aliye mkuu ni Mungu peke yake. Yani mtu anaona ni halali kwake kufanya matukano kwa Mungu. Mtu anaona ni sawa kufanya kujiweka yeye sawa sawa na Mungu, kukufuru Mungu. Anajiona ni sawa kabisa, yani hana shida kumtukana Mungu, kumwita Mungu ni shoga kwake haimsumbui. Yani hicho kipindi ndivyo inavyokuwa kabisa, mambo yanaharibika. Ndugu yangu, neno la Mungu ndiyo kweli. Kama dunia imefika kwenye stage ya Mungu anaitwa shoga, kama dunia imefika kwenye stage hii, ona mtoto mdogo huyu anafunzwa nini? Katoto kama haka, kijana mwanamume anapewa ulimi na baba mzima, tena huyu ni baba huyu, na ukimwangalia anafanana, anavaa manguo kabisa, nguo hizo za Buddha, za watu wa Buddha, kama na Wabudha nao wameshashukua ushoga hivyo. Anavaa nguo za Buddha, afu anampea huyu mtoto ulimi kumkisi hivyo. Unaona jinsi anavyoshikashika kwa katoto kadogo kabinti, anakashika hivyo.
Kama dunia inaelekea kwenye namna hii na bado unazidi kufumba macho na bado unazidi kujiweka hivyo, ndugu yangu, ndugu yangu, saa usiozani mwana wa Mungu yuaja. Utalitafuta neno hili au utaliona, maana wahubiri wengi hawana ukweli. Ukweli haumo, na neno la Mungu ni kweli, sio Biblia. Neno la Mungu li ndani ya Biblia na ni kweli,
Amri 10 ni utaji. Amri 10 ni laana. Amri 10 ni matukano mbele za Mungu. Amri 10 ni niseme na hili. Ha? Niseme ni ushenzi. Amri 10 ni ushenzi.
lakini wanasoma Biblia wanapindua pindua maandiko, wanapoteza ukweli uhalisia wa Mungu. Mungu ni neno, neno alifanyika kuwa mwili na neno ni kweli. Shetani alianza kupigana nao akiwa mbinguni na akashuka. Biblia inasema anapigana, walimshinda Mikaeli na malaika zake walishinda joka kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Katika kitabu cha Ufunuo 12 na 11 utakuta silaha waliotumia Mikaeli ni neno la Mungu, ni neno la ushuhuda, damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda. Ndio maana Biblia inasema mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa tangu misingi ya dunia haijakuwako, kwa sababu damu yake ilipiga vita kule mbinguni na neno likapiga vita mbinguni, na hilo neno shetani mpaka leo anazidi kulipiga vita, kwa sababu neno la Mungu ni kweli na kweli inakufanya kuwa huru. Ndugu yangu mpendwa, wito wangu ni kwamba tafuta kweli uwe huru. Dunia inaelekea pabaya, dunia inafika pabaya, dunia inaonyesha kwamba imeelekea sehemu ambayo sio. Natumaini umezidi kuelewa na Mungu azidi kufanulia vingine zaidi zaidi hata ya hapa. Klipi ni nyingi na siri ni nyingi na vitu ni vingi ambavyo shetani anavifanya, hasa hasa hapa Marekani. Tungeingia kwenye mambo ya shule, nikaleta clip za shuleni na vitu wanavyofundishwa, hata haya mambo ya shetani watoto wanafundishwa kule shuleni, mambo ya shetani. Kule state ya Illinois walikuwa wamekwisha kusaini kabisa, wamekwisha kusaini mkataba ya watu wanaingia, watoto wanafundishwa kwenye Satanic Temple baada ya shule. Yaani watoto kipindi cha zamani walikuwa wakifundishwa amri 10 baada ya shule. Hapa Marekani walikuwa wakifundishwa kwenye miaka ya 90 na ngapi huko, walikuwa wakifundishwa amri 10, lakini yalibadilika. Sasa hivi wanataka kuleta system, watoto wakuwa wanafundishwa mambo ya ushetani na wanafundishwa kwamba hakuna jehanamu, shetani ni mtu mzuri, anazidi kupeana pesa, wanapewa mazawadi kwa sababu wakuwe karibu na shetani. Wasikubali neno lolote, wasikubali shetani ni mbaya, wasikubali kwamba kuna jehanamu au kuna moto. Wanafundisha watu hivyo. Ndugu yangu, ni vitu vingi ambavyo wanafundisha, maana umoja wa makanisa wana vitu vyao, wana sheria zao 36 au na 5 kama sijakosea, mpaka niangalie tena vizuri. Na hizo wanataka kizazi kijacho kisimtaje jina la Mungu. Katika sheria ya 10 inasema watahakikisha kizazi kijacho kisitaje jina lolote la Mungu, maana makanisa yamefanya ugomvi na vita. Kwa hiyo Mungu asitajwe, waseme tu amani. Siku moja nikipata neema nitakuletea system ya umoja wa makanisa, umoja wa makanisa ambao uliunganishwa na Papa Francis. Nitakuonyesha mambo ambapo dunia inakwenda. Nilitaka uone tu jinsi leo wachungaji wanamtukana Mungu. Leo ibada zinamtukana Mungu. Ngoja na tuombe. Nakushukuru Mwenyezi Mungu ambaye umetupatia neema, Umetukirimia neema mpaka masaa haya na dakika hizi kulisikia na kujua na kufafanua neno lako. Bwana, neno lako lizame ndani yetu, lizame ndani ya mtazamaji, msikilizaji, upate kumpatia Roho Mtakatifu kumfafanulia na kumwelewesha zaidi hapo. Nina imani utakuwa pamoja naye na amani yako itazidi kumtawala, utamjaza kwa Roho Mtakatifu kupitia jina la Yesu Kristo, nikiomba na kuamini kwa damu ya Yesu, amina. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Tutazidi siku nyingine, Bwana akitupatia neema. Amin.